FM.
Bahari, Bahari FM, nuru ya roho, nuru ya roho. Bahari, Bahari FM, nuru ya roho, nuru ya roho.
Bahari FM, nuru ya roho. Furaha ya kila mama ni kumwona mwanawe akikua, na furaha ya mpwani.
Bahari FM, nuru ya roho.
Bahari FM, nuru ya roho.
Bahari, Bahari FM.
Aisifuye mvua lazima imemia, na utamu wa kwa mambao ni kuliwazwa na Bahari FM.
Nuru ya roho. Bahari, Bahari FM, nuru ya roho, nuru ya roho.
Furaha ya kila mama ni kumwona mwanawe
Bahari, Bahari FM, Bahari FM, nuru ya roho.
Ni wakati wa kuyaweka wazi masuala muhimu yanayotuhusu.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu?
Karibu tuyachanganue,
Mkono wa serikali hausaidii mtu kulea mtoto wake.
Tuyatathmini
Hii mambo ya kutishwa tishwa.
ndani ya mjadala leo. Ni Kudzacha awamu ya mwisho na Eliakim Mwachoni na Emma Marevu.
Una trust nani na vitu zako za maana sana? Kukupelekea watoi shule na kuwarudisha pia home, kutuma pakeji ya maana ama kukupeleka job, airport au ile late night plan.
Here we go.
Wigo! Introducing Wigo, the most reliable and rewarding way ya kusafiri. Madere wako poa, verified na professional. Alafu unapata cashback kwa kila trip. Ukiwa ndani ya gari, una feel uko kwa ka upgrade. Download Wigo from Play Store ama App Store or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go.
Ni wakati wa kuyaweka wazi masuala muhimu yanayotuhusu.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu?
Karibu tuyachanganue,
Mkono wa serikali hausaidii mtu kulea mtoto wake.
Tuyatathmini
Hii mambo ya kutishwa tishwa.
ndani ya mjadala leo. Ni Kudzacha awamu ya mwisho na Eliakim Mwachoni na Emma Marevu.
Good morning. Good morning.
Good morning.
Good morning. Good morning.
Good morning.
Good morning, dear.
Wengine wakifikiria wamerauka, sisi tumekesha, maana Bahari FM ni
Nuru ya roho.
Ni wakati wa kuyaweka wazi masuala muhimu yanayotuhusu.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu?
Karibu tuyachanganue,
Mkono wa serikali hausaidii mtu kulea mtoto wake.
Tuyatathmini
Hii mambo ya kutishwa tishwa.
ndani ya mjadala leo. Ni Kudzacha awamu ya mwisho na Eliakim Mwachoni na Emma Marevu.
Saa 2 na dakika 20 saa za Afrika Mashariki. Asante sana kuendelea kuichagua na kuienzi Bahari FM. Hapa ndio nyumbani, kwingine kote ni ugenini. Mgeni wetu ashafika ndani ya studio Alhamisi ya leo tayari kuyachanganua na kuzungumzia muhimu, na leo tunaelekea kule Malindi tuangalie, je, kukoje mahali pale. Omar Abdul aka kijana mwepesi, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Uko salama?
Alhamdulillah.
Karibu sana ndani ya Bahari FM.
Asante sana brother.
Hili jina kijana mwepesi lilianza lini?
Walikupa ama ulijipa?
Ile jina ni wao tu, jamaa waliona kijana mpole, hana mambo mengi, mtulivu, mwepesi, basi akaamua tupeane.
Maana yeye kukutazama naona kama ambaye la uchokozi katika upande ule labda wa mikakati yako ya siasa.
Eh bwana.
Lakini yote 9 10, mambo shwari.
Alhamdulillah.
Watokea wapi asubuhi hii?
Nilikuwa Nairobi. Nimeingia juzi kwa shughuli moja mbili tatu.
Okay.
Baada ya kupata mwaliko dada yangu hapa. Madam Emma. Nikasema tu madam niko Nairobi. Kwani iko nini?
Lazima.
Kwani iko nini?
Wacha nifike.
Wacha ufike.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Haujakosea kufika hapa.
Asante sana.
Hebu labda kwa yule ambaye sijui wako wengi ambao wakati tulipowadokezea kwamba unafika, wa Malindi wamesema sana wanamfahamu, lakini kuna wengine ambao labda wanategea hawajui Omar Abdul ni nani, huyu kijana mwepesi ni nani, labda kwa ufupi tu.
Mimi ni kijana Naishi sehemu ya Mkomoto, eneo la Malindi. Niliweza kuwa diwani pale Ganda kwa muda mwaka mmoja miezi 6.
Okay.
Ya mwaka 2017 mpaka 2019.
Okay.
Naam.
Kwa bahati mbaya nikatolewa na by election. Nikawachia tu.
Okay.
Yeah. Kasema riski imeisha, lakini watu wa Ganda mpaka leo wanalia kwa sababu ya zile ndoto ambazo kwamba walikuwa nimeweza kuwafungulia kwa mara ya kwanza. Wangeachia tu miaka 5.
Wangejionea.
Ni kwamba ndoto zilididimia sasa tunapozungumza.
Ya, na mpaka hapo tangu nitoke mpaka sasa takriban miaka 7. Hakuna mtu ameweza kuvunja track record yangu.
2022 huku
niliingia tena wakaniibia. Mimi kawaida yangu ukiniibia kura sikupeleki kotini na kuachia tu. Na kama nimekuachia yale maoni yangu ilikuwa ni yangu na wewe hauna, utafeli tu. Hata sasa hivi ukaenda Ganda pale ukiuliza vipi, utaambiwa afadhali kijana mwepesi. Kwa sababu anajua kila mahali niligusa, nilikuwa nagusa maono ama rai za wananchi wa Ganda.
Naam.
Ya, usilale wewe peke yako nyumbani ukiota usiku kama ukafanya yako.
Yes.
Ufanye maneno na matakwa ya watu wa eneo unaloongoza.
Omar, ni kipi ambacho unahisi sasa ulikianzisha na labda kimezama sasa hivi kimeteleza huko Ganda au Malindi kwa jumla?
Kwa kweli Ganda Ward kila sehemu, ukiniruhusu pengine nikutajie kila mahali.
Naam, naam.
Kila sehemu upande wa mfano tu, mfano mmoja pale Msabaha football ground.
Yes.
Ilikuwa ule uwanja kwa mara ya kwanza Kilifi County. Sasikia ingekuwa umeanza kujengwa Ganda Ward pale Msabaha football ground. Iliweza kutenga milioni 45 na zikawa allocated milioni 15 kabla sijatoka. Ili uwanja Msabaha utengezwe vizuri, wachezaji mpira pale, hata sehemu nyingine wangeweza kuja pale wakilipa kile club kiweze kupata pato.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya nilipotoka, kumbe ilikuwa ni maono yangu.
Naam.
Aliyekuwa hapo amefanya mpaka kufikia sahihi hakuna kitu kama hiyo. So kila sehemu, hata hapo Msabaha tulirekebisha soko, tukajenga public toilet, tukajenga hapo project hapo kupitia national government, wakati huo alikuwa mbunge na Mama Aisha, health center mbele ya Catholic. Kutoka saa hiyo 2019 mpaka saa hii dispensary haijamalizika. Same same Msabaha ilikuwa kujengwa social hall. Mpaka saa hii social hall haijajengwa. Sasa wamekosa kiwanja, social hall wamekosa, hiyo polytechnic, hiyo dispensary ama health center ndio sahihi yasemekana hiyo katika program ati ya kumaliziwa baada ya miaka 6 ama 7.
Naam.
So ni mambo ambayo kwamba ilikuwa hayo ni maoni yangu. Nikaja na project nyingine nilipoingia katika uongozi mwaka 2017, kuna sehemu yaitwa Ganda.
Yes.
Ganda ilikuwa kuna dispensary imekaa kwa miaka 4, watu wameomba jengo sehemu ile nyingine wapate matibabu hapo.
Naam.
Nilipoingia tu mara kwanza kama diwani wa Ganda, nikaeka milioni 13.5 na mpaka ninavyokuambia sahihi watu wapata huduma. So ni vitu, ni kila mtu kitu chake.
Okay.
Hapo hapo Ganda wakati barabara ikijengwa ile alami, Kulikuwa na soko hapo limevunjwa.
Naam.
Ilikuwa soko lijengwe, soko halikujengwa. Kulikuwa kujengwe public toilet, hakukujengwa. So ni vitu ambavyo kwamba lao hawa wananchi waambiwe ukweli, msije kudanganywa na ma-PR ama ma-show off. Angalieni huu kiongozi anafanya kitu gani.
Sasa labda nikuulize, manake huo unasema ni kama miaka 7 iliyopita. Sasa hizi ulivyo nje kuna vitu unajishughulisha navyo labda?
Kwa sasa kitu ambacho kwamba nasukuma hata zile project kama pale Mkomoto dispensary nilianzisha hiyo na mimi mwenyewe binafsi nikapeana eka moja kama kusaidia community. Na nikaweka milioni 24.5 na ushahidi huko, maana yake niliweka pesa kabla by election kutoka. Si maswala hivi hivi. Uzuri nilipotolewa yule alioingia baada ya mimi, nilimuita nimkabidhi file, akakataa. Sasa kumbe Mungu alikuwa ni fundi. Ningekabidhi ile file ingekuwa sina evidence. So file mpaka leo records niko nazo. Nasikia. So baada ya kuwa imekaa pale tukasukuma tukasukuma mpaka Mheshimiwa Gavana akaenda kufungua hapo. Na hiyo hiyo Mkomoto modern dispensary ilikuwa vile vile ilivyo, tujenge pale Ganda ama pale Mere pale.
Yes.
Plot kwa tumepatiwa kupitia Sub Chief Juma, sasa ameretire. Ilikuwa project hiyo hiyo tuweke pale Kijwe Tanga.
Tuhakikishe kila sehemu inapata huduma, watu wa nyanjani wapate huduma sawia na Wakenya wengine. Alafu kule hiyo Ganda dispensary na Gahaleni ilikuwa tumeongea wakati huo ni Chief Alio. Ilikuwa tumeongea tuzipanue ziwe health center ili Gahaleni isaidie Gahaleni, Keresha, Kajajini, Mbaraka Chembe. Ganda isaidiwe Mguruleni na sehemu nyingine mpaka sehemu ya Sabaki ambapo kama ipakana na Ganda. Mbogolo huko karibu na sehemu ya Kakuyuni. So ilikuwa ni project ambazo kwamba tumekaa na wananchi kupitia kamati zao, tukaweka mikakati namna gani tutaweza kupanua huduma kwa wananchi. Lakini hayo ilikuwa ni maono yangu mimi na wale wananchi baada ya kuafikiana. Wenzangu walipoingia wana maoni yao.
Haya, okay. Sasa hayo unazungumza ni kwamba kuna dosari mahali, mambo yani hayako shwari, hayako shwari.
Dosari ziko, si moja, si mbili, si tatu.
Kuna wadi naamini 13 katika eneo bunge la Malindi kama sijakosea, na kuna mjumbe pale katika eneo bunge la Malindi.
Kuna wadi 5 Malindi, Kilifi County ni wadi 35.
Kwa ujumla.
Yeah.
Sasa tuje hapa sasa kwamba wewe ukiambiwa sasa hivi uirate Malindi, uiweke kwenye mizani out of 10 unaweza kusema nini? Kwa sababu naona unalalamika sana katika uongozi.
Malindi iko namba ya mwisho katika uongozi. Ule ukula Mungu bila kupendeleana. Kwa sababu tatizo kubwa la hawa viongozi wetu
Out of 10 unaipatia ngapi?
Yaani kama ingekuwa ni mwisho alama ni 10 ungepata marks ngapi?
Katika 10 haiko.
No, out of 10.
Yani out of 10 kama ni 1 imepata 2 imepata 3 ama ni 0 kabisa.
Kwamba
Hamna.
Bwana.
Yeah.
Mgala muwe haki yake mpe.
Na ikiwa ni kuipa tutaipa hiyo 10 ile kufuta matozi.
Lakini haina kabisa.
Hakuna, kwa sababu hali ni mbaya. Ule ukweli.
Yes.
Unajua tatizo kubwa, vyombo vya habari huwa havisemi ukweli. Saa nyingine.
Yes.
Vile kulivyo ground sivyo ilivyo huku.
Yes.
Watu wanakimbilia huku Nairobi kufanya ABCD, lakini ground ni tofauti.
Yes.
Tatizo kubwa nikwambie ni watu hawahusishwi nyanjani. Hiyo ndio shida kubwa iliyoko.
Watu hawahusishwi
nyanjani. Lakini naingia kwa watu wahusishwi nyanjani, si watu sisi.
Yeah.
Na mambo kama ni mazuri kufanywa, sitofanywa sisi. Kwa nini tupinge? Hata mimi nilifaulu Ganda kwa sababu ilikuwa project zangu sifanyi mimi, naita wananchi, mwataka nini hapa?
Uhusisha wananchi.
Tunataka hichi, tunataka hichi, tunataka hichi. So hata nikiandika proposal kule nataka kitu, naandika kitu ambacho kwamba wananchi wangu wa nyanjani wanataka. Siandiki mimi navyoota mimi kichwani.
Naam. Kabla kuingia mheshimiwa aliyo sasa Mama Amina, kulikuwa kuna Mama Aisha pale. Kwa hivyo ukisema kwamba hakuna cha kujivunia ni kwamba viongozi wote ambao wameweza kushika hatamu za uongozi Malindi, kila atakayeingia piga zero tu.
No, kwa kweli kila mtu, unajua sisi kama viongozi, mimi huwa kawaida yangu sipendi kurusha mtu mawe.
Yes. Yes.
Huwa naheshimu kiongozi yote aliyoko mamlakani.
Yes.
Lakini Mama Aisha ameacha msingi bora. Kuna ofisi ya walimu amejenga, ameanzisha shule ya wasichana ambayo iko pale sehemu ya Kakuyuni hapo chini, yaitwa Shomani Girls. Na kuna projects ambazo kwamba alikuwa ameziacha kama ile ya KMTC, kama alikuwa umesikia hapa nyuma nyuma, Tumbo Joto.
Naam, naam, naam. Naam.
Alafu kuna project alikuwa ameacha ya kujengwa pale Kichinjoni, ilikuwa kuna jengo lijengwe la kuhusu watu wa jua kali ili nao pia wapate huduma kama watu wengine. So hayo ni mambo ambayo kwamba kama kiongozi ni mwenzako akitoka, wewe ukiingia uendelee pale pale ulipo. So Mheshimiwa Amina dadangu, kiongozi, mbunge wangu, usikia na mheshimu kama mbunge wangu.
Naam.
Lakini katika masuala mengi kama KMTC haikujengwa, na pale district
Yes.
kulikuwa kuna plot iko hapo ijengwe KMTC.
Naam.
Sasa hii imeleta kizungumkuti, wanataka wachukue KMTC ijengwe Malindi High. Kwa mfano KMTC zote hapa Kenya ukizunguka, utazipata ziko karibu na hospitali.
Yes. Na hospitali. Naam.
Ili wale wale wanafunzi wanaposoma huku wanapelekwa pale wakashuhudie ama wasaidie.
Yes. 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 Yes.
Malindi High mpaka Malindi General ni kilomita 7. Sasa wewe kama mzazi ama kama mkubwa, piga mahesabu.
Yes.
Huyu mtoto akitoka saa 12 shule aende kule hapa katikati katika kilomita 7.
Yes.
Kuna kitu gani kitapitika hapa? Alafu ni kwa nini Ploti iko pale isijengwe. Sasa kuna private developer anajenga, na kuna mbunge na kuna watu wengine, na hamuchukui hatua yoyote ya kusimamisha pale. Kwa hivyo sisi ambao kwamba tunasema KMTC isijengwe Malindi High, hatupingi kwa ubaya. Na wakiwa wanasema walifanya public participation, kuna public participation, usikia, na kuna public rally. Public participation ni watu wakija, umruhusu kila mtu atoe maoni yake bila kumuita fulani ongea, fulani ongea, kila mtu lile litakachokuja kichwani mwate, akisema zuri, akisema baya, akikashifu, kusifu, mwate. Alafu muamue mtakwenda kwa nini, kwa namba gani, wanasema ni sawa sawa. Lakini walifanya mkutano, waliokuja walilipwa milioni 200 200. Alafu ikifika wakati wa kuongea atajua jina mtu fulani, hebu ndio utoe maoni yako. Hasa kama fulani atoe maoni yake, sio fulani ashalipwa. Alafu wale watu wote waliokuja kutoa maoni wale wale ambao tunawajua vibaraka kupa 200 300 na kulipewa moto na marungi, wanakuja kuongea. Sasa wakatoa maoni yale yalotumwa. To make it worse, si watu wengi wa sehemu hiyo ya Muyeye, Soweto, Karima, Milano hawakuwa hapo, ni watu wametolewa sehemu nyingine na mabasi. Sasa ile mtu kuja kusema nimefanya public participation, kwa sisi ambao twajua hatusemi public, ile ni public rally. Kwa sababu watu hawakuachiwa maoni. Mimi ilikuwa nakaa hata ukatoa wazo baya, ni wazo lako, sema. Na ni kwa mfano nikuulize, kama sasa hii nchi yetu ya Kenya, juzi juzi hapa tumesumbuka na vijana wetu majenzi, si ndivyo? Swali ni hawa vijana walikuwa wako leo ama kila siku wako? Kila siku walikuwa wako. Kwa nini hawakuja kufanya riot? Ni kwa sababu wangekuwa hawa wabunge, yale ambayo kwamba wanayapata bunge, kila mtu akifika katika eneo lake la bunge anaita watu, anawahusisha na kuambia, wale vijana wangeelewa, isingefikia mahali ikatoa tarugo zile.
Okay. Hebu tuje kwa hili swala ambalo hivi karibuni limegonga vichwa vya habari kuhusu usalama wa Malindi. Hali ikoje sasa? Maana nasikia kuna makundi pia yanaibuka, tumekuwa tukisikiza katika sehemu zingine Malindi imekuwa tulivu, jiji la kitalii lile bwana ambalo limetulia. What is happening? Ni kipi ambacho kinatokea?
Hali sahihi ya usalama imekuwa ni shida sana. Na inasababishwa na vitengo viwili. Inasababishwa na wanasiasa na inasababishwa na security.
Kivipi?
Wanasiasa si ni sisi? Japo mimi sina hiyo tabia. Mimi siasa yangu situkane mtu, sipigie mtu, wala hakuna siku nitatuma ama nishatuma ati fulani akifika mkamzome ama mumpige. Sifanyi biashara hiyo mimi. Mimi njoo head on tumalizane.
Okay.
Tatizo ni kwamba utachukua vijana hawa hawa wewe uwalipe wakafanya fujo mahali. Kwa mfano kama juzi mulisikia huko kule Kakoneni. Watu wameenda, waandishi wa habari wameenda, na watu wale ambao wanafanya katika shirika la Haki Afrika wameenda kuangalia mradi, kuona mradi umefunguliwa kama wiki mbili ama wiki tatu na alama zimetoka katika ukuta. Zikatoka gari mbili, wakaenda wakavamia hao vijana, hao maofisa wa Haki Afrika, wakawapiga. Swali ni nani aliwatuma? Watakusema raia ndio wamewatuma ama ni wakazi wa Kakoneni? Si ni wanasiasa? Sasa watu wale wale unawatumia, unawatuma wakafanya fujo. Kulikuwa na maandamano ya watu wa matatu.
Naam.
Wakatoka watu na mawe na bakora.
Naam.
Wakaja wakapiga watu mbaya sana mpaka wengine wakapasuka. Watakusema wametumwa na nani wao? Si wanasiasa? Haya, kukaja kuna order ilitoka hapo kotini ya CS Mwaro atolewe kwa ofisi. Ametolewa kwa ofisi. Alafu akapata court order arudi kwa ofisi. Kuna process, kama amepata order arudi kwa ofisi na humtaki, kuna sheria hivyo hivyo inakuruhusu uende kotini uchallenge ile order, ipatiwe stay.
Naam.
Wewe utume watu wakamtoe kwa fujo. Swali ni wametumwa nani? Si wanasiasa? Sasa watu wale wale unaowatuma, maandamano yalipotokea Malindi walifanya fujo mpaka wakachoma magari, fujo. Wametumwa na wanasiasa.
Hawa wanasiasa unawafahamu?
Sijui ni nani. Sasa swali ni watu wale wale leo unawatuma kwa sababu wako side yako.
Yes.
Wakusaidie. Kesho wakiwa hawana pa kutumwa na wao wataka pesa, watajituma wao kwa njia zao wenyewe kuzusha makundi tofauti tofauti ili kutafuta pesa wapate kusustain.
Haya, number 2. Kwa nini security pia inachangia? Inafanya patrol kweli, tunashukuru Malindi, timu ya Malindi iko sawa kwa patrol. Lakini mnafanya patroli wakati gani? Manake hawa wana timu zao na wao pia si wajinga. Pengine wanakuta saa 5, saa 6. Kuna sehemu kwa mfano mbaya, sehemu mbaya pale airport kuna barabara inaenda huko. Sehemu ya takataka haipitiki, si mchana si usiku. Mataa usiku hakuna, ziko tu milingoti na taa ziko, lakini usiku haziwaki. So ina maana hakuna security. Mtu akipitwa pale anapokonywa kibeti, anapokonywa simu, anapigwa, anakatwa mapanga. So askari atapita kweli, akienda huko, akirudi huko anajua uko salama. Anaenda sehemu nyingine. Akaenda sehemu nyingine, pengine hawa wamejificha, wanaotia watu wengine. So askari kwanza waongezwe Malindi. Number 3, gari. Askari wapatiwe magari. Askari wamelia, ndugu yangu, kuhusu magari. Kila viongozi wakija wanasema magari hayatoshi. Askari wako, askari bani kidogo, askari magari hakuna, gari ni moja ama mbili, itazunguka Maweni, iende Kisumu ndogo, iende Muyeye, ije Majengo, ije huko. So sehemu ni nyingi za operation, lakini usafiri hamna.
Watu husema mara nyingi kuna msemo wasema usalama waanza na mimi na wewe. Mara nyingi msemo huo huwasema. Kwa hivyo inachukuliwa kwamba jambo hili la ukosefu wa usalama si jambo la viongozi peke yake, si jambo la wasimamizi wa masuala ya ulinzi peke yake, ni la sote. Wewe binafsi wafikiria hili jambo tutatua vipi?
Kutatua kimimi, mimi ninapopatiwa nafasi ya uongozi Malindi, ile Malindi watu watakuja kuulizana huyu kijana alikuwa wapi? Kwa sababu nilikuwa na mikakati kabambe. Ukija sehemu za Murang'a, mimi nilikuwa Thika jana.
Naam.
Juzi nilikuwa Eldoret, Busia na shule mbili tatu.
Yes.
Oh, za kisiasa ama za binafsi?
No, zangu binafsi. Mimi pia nifanye biashara.
Oh, okay.
Kwa sababu lazima niishi, au sio?
Naam.
Wewe ukiangalia frame nakaa bila biashara.
Tukuelewa.
Biashara legit.
Yeah. Sasa tatizo ni kwamba ukienda sehemu za hawa ndugu zetu Murang'a wapi, utapata kijana miaka 12, 13, 14 yuko shule.
Naam. Naam.
Kwetu miaka 12, 11 yuko nyumbani. Tatizo familia zetu nyingi ni maskini. Na viongozi hawa watu wataka kusaidiwa. Kwa mfano, mimi nilipokuwa diwani katika wodi ya Ganda ilikuwa iko na polytechnic mbili. Ganda Polytechnic na Galeni Polytechnic. Nilikaa na wazazi kupitia chief. Unaona hawa machifu ni watu wa maana sana. Wazee wa vijiji na wazee nyumba kumi ni watu wa maana sana. Nilikaa nao karibu mimi, nikataka kujua changamoto za mtaa wa kila mtu ni gani.
Naam.
Wakanipatia changamoto ni vijana lazima waende shule, wazazi ni kidogo. Mimi nikakaa na ile bodi ya ile polytechnic. Nikamwambia tuwaruhusu hawa watoto wasome. Mimi kila pesa ya basari ikiingia itakuwa naipatia 150,000. Katika Ganda Polytechnic ilikuwa ina watoto 17. Nikawasukuma watoto mpaka wakafika 134. Tunavyoongea sahihi wamefika 24 kwa sababu hawalipii, wakipelekwa basari cheki 30,000, 20,000. Mimi nilikuwa nawapelekea 150,000. Hawa watoto hawa tunaowadharau leo, tukiwasomesha wakipata maujuzi, kila mtu atakwenda kibaruani. Akaenda kibaruani jioni akitoka atakuwa amechoka, aenda kulala, haizi kukaa kijiweni. So lazima viongozi, mbali na kuwa uchumi umekuwa mbaya, ile pesa ya basari isaidie watu. La kushangaza utakuta yule mtu mwenye kazi kwa sababu ana influence ndo anapewa cheki tena 10,000, 20,000. Huyu maskini apewa cheki ya shilingi 4,000. Mtoto wa boarding na mtoto wa day wote wanapewa cheki 4,000. Hata hujui hata kutofautisha mtu wa boarding na day.
Naam. Asante. Bila shaka msikilizaji, tunaendelea dakika ni 40 baada ya saa 2. Yuko katika studio zetu Mheshimiwa Abdul Omar, ukipenda mwite kijana mwepesi.
Yes.
Hapo unalo swali, bila shaka ndio wakati utakuwa unaliwasilisha katika muda usio mrefu. Nambari zetu zikiwa wazi 0713600931. Kule katika Facebook nenda katika ukurasa wa Bahari FM like page, tuambie maoni yako, mapendekezo yako na lile ambalo bila shaka ungetaka uweze kuliangazia zaidi, tukiangazia hasa eneo bunge la Malindi na Kilifi County kwa ujumla.
Nenda katika Facebook Live, tuko pale Facebook page ya Bahari FM, Bahari FM. Naona wengi wanafuatilia pale na maswali yako mengi. Kina Emmanuel Mwanga, asante sana. Justus Yeri anasema uko locked. Joseph Maluka anasema Malindi tuko locked. Papa Brayo Omar Abdul, incoming MP Malindi 2027, ukiflash tunapiga. Alafu kuna mmoja ameuliza unawapatiaje Malindi 10 out of 10? Nadhani huko umeelewa chenye nimekuuliza. Bijambo Morris anasema kijana mwepesi huyo, incoming MP Malindi constituency. Siri ni nini? Idadi ya wengi kutoka Malindi wanaosema hapa wanasema huyu Malindi 2027 anapaswa kuwa mbunge. Unalenga nini haswa katika kwa ajili ya Malindi, na ni kipi ambacho kiko ndani yako ambacho kinawafanya hawa wanalizungumzia sana sasa hivi? Yani unashughulika na nini?
Mimi sasa hivi nashughulika na vitu tofauti tofauti, na huwa nafanya kazi hasa, mimi nafanya kazi na mtu wa chini.
Okay, ndio una deal nao sasa.
Ya, kwa sababu nawasikiza changamoto yenu ni gani. Changamoto ni hii na hii na hii, ndio najaribu kusort, kutatua. Na kwa sababu hiyo ndio wana kila mtu sahihi ana imani na mimi. Huyu bana, Mwenyezi Mungu akimjalia uhai na uzima, akipata ubunge atasaidia sana. Sahihi Malindi tunasema ni eneo la wazungu, la watalii. La kusikitisha, hoteli nyingi zimefungwa. Hakuna wazungu. Wazungu watakuja vipi kama hakuna security? Wasikia, ni viongozi wakae wajue namna gani wataweza kumaliza hizi shida ya ukora ambao kwamba unaendelea. Na ukora kumaliza, hata tukawashika, badala ya kuwashika, sawa, tunawashika tunapeleka polisi, wataenda kotini, wakitoka wataenda wapi? Ni tuangalie mbinu mbadala za kuwapatia chanzo cha kufanya hawa vijana
kutengeneza mazingira
mazingira, na mazingira tuwapatie ajira, tuwapeleke katika polytechnics, sasikia, waende kule wakasome, wapate ujuzi wa kuchonga, plumbing, electrical. At least mtu awe anaweza kupata kibarua akapata 200, 500. Si shida yote mwisho si unataka kula, ikiwa imepata kibarua, si story zimeisha.
Sawa sawa, wacha kidogo turudi kwa matangazo, tukirudi tuweze kuchukua simu na vile vile Maswali ambayo yanakuja ni mengi na tunajaribu, dakika zimesalia nazo 17.
Na naona kuna baadhi ya maswali hapa pia.
Msikilizaji, ni Bahari FM, endelea kutegea.
Bahari, Bahari FM, nuru ya roho, nuru ya roho.
Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu.
Kupata wimbo wa neema kama skiza tune yako, bonyeza *811*404#.
Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema, sina neema yako. Hakuna wema kwako. Tutasonga mbele bila wewe. Sina neema.
Kupata wimbo wa neema kama skiza tune yako, bonyeza *811*404#.
Ah, mwanangu da. Yaani mtoto wangu sahii tunavyoongea amelazwa hospitali aise, alafu baba mwenye nyumba ndo amenikaba, anataka kodi mwanangu, alafu nikicheki mwezi uko kona, alafu mshahara hivi mwanangu utadondoka baada ya wiki 2. Da, mi ni mfanyikazi wa serikali, lakini raundi hii mwanangu kimeniramba, sijui nitaanzaje.
We, I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya ma civil servants kama mimi na yeye. Una apply saa hii, pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi.
Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapaa bila drama. MyMobi iko sorted.
Ni wakati wa kuyaweka wazi masuala muhimu yanayotuhusu.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu?
Karibu tuyachanganue,
Mkono wa serikali hausaidii mtu kulea mtoto wake.
Tuyatathmini
Hii mambo ya kutishwa tishwa.
ndani ya mjadala leo. Ni Kudzacha awamu ya mwisho na Eliakim Mwachoni na Emma Mareru.
Saa 3 kasorobo saa za Afrika Mashariki. Bado yuko ndani hapa mheshimiwa ambaye anasema lengo lake ni kuibadilisha Malindi, na anasema kwamba kivyovyote vile lazima kubadilike pale. Omar Abdul aka Kijana Mwepesi, Naona kuna baadhi ya maswali tutakuwa tunakuuliza, lakini kuulize hili. Moja ya mambo yanayosukumwa hata na mbunge wa sasa Mnyazi ni kwa ajili ya kupanua uwanja wa ndege wa Malindi. Si jambo zuri hili, si jambo zuri kwa ajili ya ule mji ambao ni mzuri. Okay, hili unalizungumziaje? Maanake nimesikia baadhi ya viongozi wakilizungumzia hili swala la uwanja wa ndege kuupanua.
Jambo zuri sana. Na hata mimi kama kijana Malindi nampongeza kupigania.
Ndio.
Lakini swali ni lau sahihi Malindi Airport yapanuliwa, itabidi kuandikwe kazi watu. Watakuwa ndio kazi ngana nani? La muhimu la kupigania ni tupeleke vijana wetu wakasomee aviation courses ili wawe na tajriba na ujuzi katika akili zao. Hata nafasi zikitokea za kazi zikitangazwa, ndugu zetu, watoto wetu wawe hizo nafasi waweze kuchukua. Sasa hii hata ikapanuliwa, ukiandikwa wafanyikazi watakuandikwa ni kina nani? Ndio mimi kama Abdulrahman nasema nataka watu wa Malindi wanipatie hii nafasi ya ubunge wa Malindi. Kwanza nitahakikisha Malindi tumeweka hata kama ni branch Malindi University. Kwa mfano sasa hii Utalii College iko Nairobi, watu wote wakasomea masuala ya mahoteli mpaka wasafiri wanazao Nairobi. Wengine hawana uwezo, itabidi walioko huku wasome, nafasi zikitangazwa huku kwetu wajue kuna nafasi za huku kazi. Badala ya sisi tupate nafasi tupeleke watu wakasomee. Ndio kazi zikitangazwa, ndugu zetu, watoto zetu, baba zetu, bibi zetu wapate hizo nafasi. So kuna changamoto kufanya structuring.
Okay.
Kwanza une plan.
Okay. Ndio maana Timothy Njanji Nzomo anauliza, kijana mwepesi anajizatiti aseme malengo yake to the Malindi people on education. Na mimi umeanza kugusia elimu, mambo ya usalama, nadhani ulikuwa umegusia SGBV, of course, masuala ya dhuluma za kijinsia, mambo ya kuwezesha vijana na vile vile utalii.
Hili la utalii labda nafikiri ameweza kuligusia, lakini inasikitisha kuweza kuona maana Malindi imekuwa ikifahamika jina la jiji la kitalii Sijui kama kwa hivi sasa labda tuweza kuirate wapi na labda ni mikakati gani inaweza kufanyishwa ili tuhakikishe kwamba hili jina la jiji la kitalii halipotei.
sana. Mimi nitachukua jukumu hilo nikiwa kama mbunge Malindi. Wale investors wote tuweke pamoja, tuangalie suluhisho. Tatizo ni kubwa, tatizo kubwa huwa nasema na nitarudia. Viongozi walioko mamlakani wajiona wao ni mabosi. Walipokuwa wataka kura walikuwa wakinyenyekea. Hawaiti wale wafanyabiashara wakahusisha. Alafu wale wazungu ambao kwamba ndio wanafanya biashara, wengine waliinvest kwao wakadhulumiwa mali zao, mashamba katika partnership. Mtu ameingia partnership na huyu akaenda Ulaya, akija wanageuza madocument bila wenyewe kujua, wanaibiwa mashamba yao, wanayauza, wanapora. Sasa unaleta uhusiano wa biashara ama unafukuza wafanyabiashara?
Naam.
Yeah. Sasa hawa investors nataka tuwashike kwa makini, tuweke pamoja na tuhakikishe utalii waweza kurudi. Alafu lingine jambo kubwa, tuhakikishe ndani ya Malindi katika hii bodi ya security huku Nairobi lazima tupate, hata kama sio Malindi, lakini lazima kuwe na mtu wetu mmoja wa kutoka Coast ambaye katika hii bodi huku Nairobi awe yuko pale ndani, kitakachozungumzwa, kitakachopangwa, ajue masuala ya utalii kwa sababu yatuhusu baba zetu, ndugu zetu, na kuna wengine waliishi wamesomeshwa kupitia kazi za mahoteli.
Okay.
Sasa hoteli zote zimekufa.
Paul Kibe Mwangi anasema nimefanya kazi na Abdul lakini huyo ni mtu mchapa kazi.
Hapo hapo.
Haya, wacha tuchukue simu kwa hivi sasa, labda simu mbili tatu msikilizaji, kwa sababu ya muda na nambari yetu ipo wazi 0713600931 ama upendapo 0737940940 ndio nambari yetu nyingine. 22942 tanguliza na neno bahari, labda simu mbili tatu zitakuwa zinafaa zaidi. Hello Bahari.
Halo.
Naam, naam, naam.
Hamjambo kwa studio.
Tuko salama.
Nampongeza huyu ambaye ameelezea vile alivyokuwa kiongozi akiwa wananchi wakawa hawana ufahamu wakamuondoa.
Naam.
Mimi kwa maswali yangu haraka haraka wengine waulize. Swali langu la kwanza, kuna hili swala la mahoteli ambapo wawekezaji wengi wanaweka hapo. Je, wenyeji wa huko wanafaidika vipi na rasilimali ya huko? Na swali la mwisho ni kwamba kuna hili swala la mimba za mapemani maeneo ya huko na wazee kuuliwa. Je, haya mambo yameisha ama bado yapo? Wewe ni mwadilifu.
Asante sana ndugu mwadilifu. Wazee, masuala ya wazee kuweza kuuawa na vile masuala ya hoteli, nafikiri hoteli ulikuwa ushagusia hilo, lakini ni sawa. Simu ya pili. Halo Bahari.
Hello Mama Emma Eliakim na mgeni.
Naam, naam, naam.
Haya, Mama Emma, mgeni wetu hapo, mimi ni Mama Sofia. Na mimi ni mzaliwa, nimekulia ni mtu wa Malindi.
Naam.
Wakati
Ai, pole sana. Pole pole, lakini bila shaka labda ukipata nafasi ya kurudi itakuwa tunaangazia swali lako. Halo Bahari.
Halo, habari yenu?
Ni nzuri.
Salama sana.
Naam.
Hasa niko na swali ambalo nataka nimuulize huyo jamaa.
Jina lako tafadhali na mahali uliko.
Naitwa Joseph, mimi niko Tezo lakini Malindi ni kama nyumbani.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza hao wanauza hizo mashamba na wanazobadilisha hizo mashamba, ni hiyo ilikuwa kwa mmiliki wewe mwenye hoteli ama ni mtu ambaye anakuja tayari atabadilishe bila mwenye kumhusisha?
Haya, sawa sawa, tumekupata. Labda kwa sababu zitakuwa ni nyingi sana, hii iwe ya mwisho. Halo Bahari.
Halo Mama Emma, nimerudi, samahani.
Haya, karibu.
Nasema wakati ule ilikuwa Malindi inanawiri sana na inavuma sana kwa sababu ya utalii. Lakini mimi nasema, je, wao hawaoni kama ni uzembefu wao kama ma MPs ama whatever they are, zile position wamepata kwa kutoshirikiana na kuangalia kina cha hii problem iko wapi na kwa nini sahihi Malindi imekuwa gofu kabisa, hakuna tena watalii. Shida anaona iko wapi, si uzembefu wao wenyewe kama ma MPs. Asante mama.
Haya, labda tuiangazie hayo kwa sababu ya muda, na wengine labda maswali yatakuwa yanaangaziwa siku nyingine.
Okay,
Twende na.
Haya, asante ndugu zangu. Hii maswala ya mahoteli nafikiri nilikuwa nishagusia.
Uyagusia. Naam.
Na hii kuhusu maswala ya wazee wetu kuuliwa ovyo ovyo. Waswahili wasema kuwa na nywele nyeupe haimaanishi wewe ni mchawi.
Naam, naam, naam.
Tatizo kubwa ni haya, nikasema vijana hawana kazi. Na vijana wengi sahihi walikuwa wakitumiwa kwa njia mbaya. Sasa ikifika mahali wanaua wazee wao wakiwa wataka pesa kwa sababu ya shamba. Uza shamba, mzee kiuza shamba anamkatia pesa kidogo mtoto wake. Pesa ikiisha anamkata kwa sababu anataka afe apate kuuza shamba. Hiyo yote inakuja kwa sababu pia masuala ya usalama.
Naam.
Ndio tukasema njia mubadala. Hawa wazee wa vijiji ni watu wa maana sana. Wazee wa nyumba kumi ni watu wa maana sana. Na hawa watu wanataka civic education. Waelezwe namna gani. Na sisi kama viongozi, mimi kama juzi nimeshangaa jambo la kusikitisha sana. Juzi mbunge, mheshimiwa mbunge wetu ama mbunge wangu ameongea pale, kulikuwa na mkutano wa mheshimiwa gavana.
Yes.
Na akaongea kwamba kwa miaka mitatu kuna sehemu inaitwa Town Ward. Hajakanyaga yeye na mheshimiwa gavana. Na mheshimiwa gavana akanyaga yeye akaenda, maana kawaida yake wanatembea katika ubavu wa mheshimiwa gavana. Lakini yeye mwenyewe kuweka vikao na viongozi hawezi kuweka vikao. Akaenda akasema, na hii yeye mwenyewe ameongea kwamba kulikuwa project ya Huduma Center ambayo kwamba hiyo ilikuwa iliwekwa na Mheshimiwa Aisha Jumwa alipokuwa waziri. Ilikuwa ijengwe Town Ward, akamhusisha Mheshimiwa Rashid Odhiambo ni MCA wa Town Ward. Lakini akashindwa kutoa plot. Ina maana alikuwa hakuna plot. Ndio akaongea na DC ama DCC. Hapo nyuma akapatiwa nafasi mpaka sasa hii mjengo endelea. Swali ni, ikiwa wewe kama kiongozi, mimi nilipeana eka moja ijengwe health center, ijengwe dispensary, nikijua hii inapeana is a public utility, itasaidia sasa kizazi kinachokuja, hata mimi nikafa, ndugu zangu, majirani, yoyote atakayekuja atasaidika hapa. Washindwa wewe kutoa hata pesa zako wewe mfukoni kununua ploti ili isaidie wananchi? Alafu mtu ana haya asema tumekosa ploti. Sasa ni vitu kwamba shida ni viongozi wabaya, na wananchi sahihi ni wakati wa mwaka 2027 wachague viongozi wenye kiu na wananchi, sio viongozi wa kutaka maslahi yao.
Okay.
La mwisho, swali la mwisho la kuhusu ile plot ya ndugu yangu Joseph alivyouliza kwamba hizi plot wanauziwa nani? Kwa mfano investor amekuja hapa, amekuweka wewe Joseph kama partner wake, kwa sababu wewe ni Mkenya, yeye ni mzungu. Huyu mzungu baba kisafiri akaenda kwao, wewe washirikana na Mateku ubadilishe documents, umwibie. Ukimwibia utakuwa umejenga ama umevunja, umeleta yani uhuiano na biashara pamoja ama umeharibu. Hiyo ndio shida moja ambayo kwamba imeenda, wazungu wamedhulumiwa, na hiyo si siri, makesi yako tele kule. Huyu amedhulumiwa kwa njia hii, amedhulumiwa kwa njia ile kule, ambao sasa ni watu wote. Huyu mama ametoa swali moja zuri sana ambayo kwamba Yeah, lazima viongozi waite wale wafanya biashara wote pamoja.
ushirikiano wa viongozi.
Naam.
Malindi ni yetu sisi.
Ina shida gani? Kila mtu apewe nafasi atoe maoni yake. Hata yule mtu ambaye yuko pale sokoni auza tomato pia ni mfanyabiashara, ana maoni yake. Lakini viongozi wakaa Nairobi, waja siku moja moja, hawana time kukaa na watu wao, hawajui iko vipi, iko vipi. Ndio inaleta changamoto, wafanyabiashara kwa kivyao, kila mtu Mungu kivyake.
Okay. Kuna mmoja amegusia hilo la airport, eh? Sema mjambo, ni Jack Juma. Muulizeni mheshimiwa kama anataka kuwa mbunge wa Malindi. Je, huu upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi ni vipi, anauzungumzaje, ni mikakati gani? Kwa sababu anasema kuna watu ambao sasa hivi hawezi kulima ardhi zao, wanaambiwa hapa kuna upanuzi na mambo kama yale. Sasa ni kuzidisha umaskini au vipi? Anataka kuelewa.
Hiyo hawa walivyokubaliana na serikali. Kuna wengine walienda kotini wakapata maorders, kuna wengine wameanza kulipa pesa kidogo, wengine wamemaliziwa, wengine bado wanafuatiliwa. Lakini sasa wale ambao hawajamaliza kulipwa, nafikiri wanafuatilia kupitia wakili wao, watalipwa watu wote. Ya, nafikiri wamelipwa wale ambao walikuwa na nyumba. Sasa hii serikali inajipanga ilipe wale ambao wana zile title. Unajua kulikuwa kuna shida mbili, kuna watu wana nyumba na mashamba ya watu wengine. So walienda kotini wakapata maorders. Hiyo sijakuwa na ufahamu kwa sababu najua walipata orders walipwe.
Okay.
Ya, na wakachukua orders wakapeleka ofi.
Asante.
So wanafuatilia kulipwa.
Kasim Mwadena anasema muulize kijana huyo mwepesi.
Yes.
Gavana wake wa 2027 ni nani?
Mimi bila shaka shangazi wa taifa Aisha Jumwa. Ba Jumwa.
Ba Jumwa.
Zungumzia kuhusiana na maono yako ya 2027 tukimalizia.
Mimi nataka kuomba watu wa Malindi na wakazi wa Kilifi. Sahihi ni wakati wa kuangalia kiongozi ambaye ataleta mabadiliko katika Malindi. Na mimi kama Abdulrahman naomba watu wa Malindi. Ukitaka kusoma mimi pale Ganda, watu mpaka sasa wanasema afadhali huyo. Na nimetoka 2019.
2019.
Na ile Malindi nataka niwahakikishie nikiwa hapa, Mungu akiwa shahidi. Ile Malindi watu watakuja kufanya benchmarking, wajue hii Malindi iko kwa nini. Maana mimi ni mchapakazi. Mimi sina nia ati mimi sitaki pesa ya mtu, mimi natosheka na kile changu kidogo ninachokipa. Nataka wewe na wewe upate ufaidike, ili hawa vijana wote ambao kwamba wanaitwa maozaoza, mimi nitamaliza hiyo. Hakuna kijana, Mama Aisha alikuwa mbunge hapa na hakuna maozaoza alikuwa hapo. Kwa sababu alikuwa yeye akitoka Nairobi, akifika Malindi tu, aita kama makundi ya wazee awasikiza Malindi kuna nini, aita kina mama Malindi kuna nini, aita vijana Malindi kuna nini. Sasa anakaa anapata jibu, anaita wafanyabiashara. Ndio maana amekuwa hapa, hakukuwa na maozaoza. Sasa hii hapa maozaoza ametoka wapi? Ni kwa sababu hawajawekwa kari. Lakini mimi nitawamalizia shida yao, si ni kazi. Tutapeleka wakasomee kazi, wapate ujuzi, tuwatafutie kazi.
We. Asante sana.
Bila shaka.
Shukrani sana.
Yanakuwa muda umekwenda sana, naona imesalia dakika moja.
Na hapa wamefika, usitatizike. Sikia, go east, go west, Abdel is the best.
Sawa sawa, tutakuwa tunakuita tena labda kwa kipindi chengine, kwa sababu leo kidogo muda unakwenda haraka na masuala ya traffic, lakini tumeshukuru sana kuja kwako.
Asante sana. Hata kuna mwingine ameuliza mikakati ya viwanda Malindi na mambo kama hayo.
Maswali yanakuwa ni mengi, pongezi zinakuwa ni nyingi. Yes.
Na mimi tutatengeneza muda zaidi kwa ajili ya kuja kuzungumza mengi na
Asante. Anytime uniite, lakini munipatie muda mrefu naelezee.
Sawa.
Ndio Malindi wajue Malindi hii Malindi ataka kupangwa.
Sawa, sawa, sawa.
Sikia.
Lakini leo si ni jamu imekukamata?
Jamu imechelewesha sana.
Okay.
Lakini nimejaribu. Lakini jamu.
Asante.
Haya, sasa panapo majaliwa msikilizaji.